Hiyo 24 25,
Simba bingwa wa shirikisho barani Afrika. Wekeni.
yani kama GSM anavyosema Yanga bingwa
Inawezekana akasema bingwa sio na timu nyingi kwenye ligi.
zaidi ya Yanga.
Ah, wewe hujui.
Mimi naijua moja GSM Yanga.
Mwanza timu yao wameisusa baada ya Mwamba kutia hela mule.
Yaani Pamba wamesusa au Mwanza wana timu gani? Au Mbao
Wewe umeona juzi wana Mwanza amekwenda uwanjani.
hawajaenda?
Hawaitaki timu ile.
Tatizo nini?
Wewe timu wamepambana na mtu toka kwenye kisamvu anakula wote wanakula, timu imekaa kwenye mstari kaingia Mwamba kaichukua kaipola. Pa! Sasa hivi uone hapo anavaa nembo gani?
Ah, kuna nembo gani hapo? Mimi sijazitazama zile jezi. Tusaidie Kisugu.
Kawatizame kesho kutwa wanacheza.
Ah, yani tusaidie.
Wana nembo hapa, wana sasa hivi wamepunguziwa mzigo na herufi tatu.
Eh?
Kuna hapa kuna G, hapa kuna M, hapa kuna nini? Maliza basi.
Sio kwamba kuna G afu kuna S alafu kuna M.
Ah.
Ndio imekaa hivyo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni tatizo.
Kwa hiyo tunachozungumza Jafet, sisi kama Simba tunaamini tunaishi katika maisha ya imani. Na ndio maana leo kila mmoja ukimuuliza mshabiki wa timu hiyo ambayo anaipenda atakwambia. Jana nilikuwa namsikiliza ndugu yangu Masau Bwire. Hivi kwanza una habari Simba tuna kitwanga sasa hizi? Hauna habari hiyo?
Sijui
Kinawaka saa hizi.
kinawaka kwenye nini?
Simba na JKT Tanzania.
Mechi ya mazoezi au mechi ya
Ya kirafiki. Wama wamepiga jana na Fadi unasema na leo tunapiga tena. Jafet, dhamira yetu mwaka huu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kuchukua ubingwa.
matumaini ya wanasimba ni ubingwa 24 25.
Na safari ambayo tulianza asubuhi, mimi nafikiri safari imekuwa njema sana kwa sababu siku zote Waswahili wanasema nyota njema inaonekana asubuhi.
Asubuhi. Tajiri kule Aliwatan Hamza yeye anatamba na Yanga yake na bao 4 zimempa nguvu sana za kuiona Yanga safari hii itafika mbali kwenye michuano barani Afrika. Wao ambao wameanza Azam Complex, natamani kupata maneno machache ukiachilia mbali ile aliocheza katika uwanja wa ugenini pale Azam Complex.
Unajua katika mashindano klabu bingwa barani Afrika inawezekana kina Alwatan Hamza na timu yao bado ni wageni. Laiti wangekuwa wana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, baada ya kuambiwa mnakwenda kwenye hatua za awali, waitakiwa wakawe jitafakari. Haiwezekani Jafet kuingia akilini mtu ambaye anataka ubingwa wa Afrika nzima, mechi zote aombe sehemu ambayo sio ya kwake kucheza. Hapa kuna jambo ambalo inatakiwa mtu akae ajitafakari.
Ukiwa unamaanisha nini?
Vita alo nyumbani ndo hapo hapo, ugenini ndo hapo hapo.
Misimu mitatu Young Africans wanakutana na hiyo, si
Na ndio maana kwenye hatua hizi,
wamecheza na Asas hapa, wamecheza na Zalan, wamecheza na
ndio hatua hizi tunasema wakae wajitafakari. Walimfunga Zalan hawa juzi, wamemfunga nani?
Vita leo.
Vitalo ya Burundi. Burundi kwa wapi?
Ni Burundi.
Kwa nini wamecheza mechi mbili zote Vitalo Tanzania? Wanacheza zote mbili Tanzania.
Viwanja.
Maana yake mpaka hivi sasa Vitalo hawajui misingi na ubora wa klabu bingwa barani Afrika. Wanaojua misingi ya klabu bingwa barani Afrika kwa ubora wake, Al Ahly, umeshawahi kusikia mechi zote walio kucheza ugenini? Kwenda kumwambia bwana kila kitu tumalizie hapa hapa.
Kwa sababu viwanja vyao vimekizi vigezo na wanao sababu ya kucheza kwao.
Sasa leo kuna timu moja kutoka Ivory Coast. Si umeelewa vizuri? Mwaka jana kwao kulikuwa na shida kati ya mwaka jana au mwaka juzi. Mechi na Simba ya kwanza walicheza hapa, ya pili walipeleka wapi?
Gine kama sikosei.
Kwa nini?
Djibouti. Jija.
Kwa nini?
Stella Bijan, si ndio? Niger.
Kwa sababu wanajua umuhimu na wanaojua ubora wa klabu bingwa barani Afrika.
Mwe mnanikumbusha haraka.
Ukimwona mtu anachagua mechi zote kucheza hapo hapo, nyumbani ndo hapo hapo, ugenini ndo hapo hapo, hakuipa dhamani mashindano ya klabu bingwa barani
Kumbe Al Merrikh waliipa heshima klabu bingwa barani Afrika kupeleka pale Stadium Pere Rwanda pale.
Afrika. El Merreikh walihama mji, hakutaka kuja nyumbani kwa mpinzani wao. Kwa nenda kamwambia Ruata ni Hamza aliyewapiga hawana kwao.
Vipi sasa?
Mechi ya Yanga na mechi ya Azam na APR inapigwa wapi?
Ndio nilikuwa nakwenda huko Azam Complex.
Ya pili,
Itaenda Rwanda kule Kigali,
kwa nini asipige pale pale APR?
kwa sababu viwanja vyake vimekizi vigezo
Pia anajua ubora
wa michuano ya klabu bingwa.
barani Afrika.
Umetazama vipi Azam? Goli lao watu wanalizungumza zaidi, goli moja ardhi ya nyumbani na unakwenda ugenini, tafsiri yake ni nini?
Kwanza niwaambie Azam wana mechi ngumu sana Rwanda. Wana mechi ngumu sana Rwanda. Lakini naamini kwenye football chochote kinaweza kufanyaje?
Kuwezekana.
Kutokea. Wakati wanakwenda kwa APR tayari Azam ana mtaji wa goli 1. Wende wakati jasho na damu. Apil APR wana uzoefu mkubwa wa kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wana historia kubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini hii historia yao bado haiwezi kuipa nafasi Azam ya kuona namna ambavyo labda hii mechi itakuwa ngumu sana kwao. Aidha inaweza kuwa ngumu, lakini kimsingi wakajitoa inawezekana. Nami kama Mtanzania kwenye dua na sala naombea Azam inshallah kwa Mwenyezi Mungu atakwenda kupata matokeo mazuri.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports.
Kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo walivyojitokeza kwenda kuisupport timu yetu. Kimsingi ndio kwanza tumeanza ligi jana. Mechi ya jana dhidi ya Tabora imekwisha. Mechi iliyokuwa mbele yetu dhidi ya Singida nafikiri Fountain Gate. Focus yetu tuipeleke kwenye Singida Fountain Gate ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3 nyingine. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na imani mechi itakuwa ngumu, lakini tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ila Arusha ipo shwari na Makonda, na umemtaja ndugu yako hapo, ananeemeka na.
Na shida bwana Jonathan Mchinga, kijana mmoja mtulivu, mtu mmoja muungwana, mtu wa watu, mtu ambaye muda mwingi anajitolea kwa ajili ya watu, ni mtu ambaye muda mwingi anajitolea kwa ajili ya jamii. Kimsingi tuchukue nafasi tumwombee sana bwana Jonathan Mchinga.
Sema hujatupa kodi ya Kizimkazi kaka, ilikuwa imekaaje ile?
Tumwapiga jamaa bwana. Tumekwenda kuchukua ndoo.
Maana niliona mnashangilia na kile kikombe.
Tumwapiga. Kizimkazi ilikuwa njema sana. Na tunapozungumzia Kizimkazi, kwanza tuwapongeze sana Mwanamke Foundation
Initiative wanafanya vizuri.
Initiative, wanafanya vizuri. Kilichonigusa sana kuona namna wanapambana na kuwekeza kwa jamii. Na nichukue maoni yangu niyapeleke kwa Mwanamke Foundation. Wasiishie Zanzibar tu, wafike wapi? Na bara. Leo nilivyokwenda kukaa siku mbili Kizimkazi, kuona namna ambavyo foundation inavyojitolea kwa jasho na damu kurudisha kwa jamii, ni misingi ambayo inastahili pia taasisi nyingine hizi ziige kutoka kwa Mwanamke Initiative Foundation kwa kazi kubwa, kazi nzuri wanafanya.
Foundation.
Kwa hiyo nachukua nafasi hii niwapongeze sana mkurugenzi wao, ni mtu muungwana sana, alitupokea akatupa support kubwa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kumlinda na kumpa maisha marefu.
Mimi nikushukuru Kisugu.
Nami niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa mmefanya, kazi nzuri, lakini mwaka huu content zitakuwa nyingi. Soma siara.
Zile za kumwaga.
Debora unamuona anachukua anatupa tu. Akichukua Debora akiweka pale, anachukua mkwala na kupeleka mbele, akikuacha kwenye kibendera.
Kuna mkwala hapo. Au huko anafanya hatari.
Hatari.
Tutashuhudia mengi kaka.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, kutupa na afya njema.